Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani au unatokea kanda gani?
Naitwa Mary Patrick, natokea kanda ya kati.
Kanda ya kati wapi huko? Wapi unawakilisha?
Mi nawakilisha mkoa wa Singida.
Wacha we. Warembo wako mkoani kote Tanzania jamani, sio tu Dar. Tuko na Wasingida hapa. Hebu tuambie wewe, naona umependeza kabisa ka dress kamoja hatari, red. Of course najua mmeamua mchague red leo, lakini kwa nini muonekano huu wa off shoulder lakini nywele zimekaa hivyo? Imekuwaje kwaje mpaka ukasema leo mimi natinga hichi kitu?
Kwanza kabisa mimi hii style ya gauni niliyochagua inanipendeza sana and hizi nywele nikisuka huwa zinanipendeza. Sikutaka kujaribu style nyingine kwa sababu najua hii inanipendeza zaidi kuliko zote. Yeah.
Na umependeza kweli kweli.
Asante.
Okay, tuambie sasa kambini wewe bwana, kila mtu amejipanga kutoa kimasomaso chake. Wewe umejipanga hasa sasa kwenye sekta gani?
Kiukweli nimejipanga vizuri. Napenda mavazi ya suit, napenda kuvaa suit, napenda kuvaa shorts, napenda kuvaa nguo ambazo zimenibana ili nionyeshe shape. Yeah.
Manguo yote hayo tunajuaga kwenye siku ya arrival kuna kuwaga na mashida shida pale siku hiyo ya kufika. Wewe umejipanga na masanduku mangapi? Mabegi mangapi utakuja nayo? Maana umesema nguo nyingi sana hapo, suits, sijui nini. Wewe una masanduku mangapi utakuja nayo kambini?
Mawili yanatosha. Hayo watakuwa wamebeba kila kitu, full package.
Okay, very nice. Hebu tuambie kuelekea sasa kwenye mashindano yenyewe, kuelekea fainali, umetuandalia kitu gani cha kutusurprise sisi fashionistas?
Kwenye kila sekta ya kuna vipengele vingi, vazi la ubunifu, vazi la usiku, yani vyote nimejiandaa kote kote. Yeah.
Nasikia bwana warembo mnatumiaga bajeti nzito sana kwenye kujiandaa kuelekea kwenye mashindano. Wewe bajeti yako ina range kwenye pesa ngapi ngapi hivi? Hebu tupe tuone kama ni hatari kuwagusa.
Bajeti yangu mimi si zaidi ya milioni 2. Yeah, hapo inacheza hapo.
Cheza hapo.
Haizidi milioni 2.